Hali ya vuta ni kuvute baina ya serikali na Chuo Kikuu cha Kenyatta kuhusiana na ekari 410 ya ardhi ya chuo hicho ambapo Shirika la Afya Duniani WHO inapania kujenga kituo cha kukabiliana na maradhi mbalimbali Afrika Mashariki sasa umechukua mkondo mpya.
First of all, I just want to clarify again, put the record straight that the VC Kenyatta University did not resign. The VC Kenyatta University did not resign, but when I addressed my members of staff, I told them that I may not be able to talk to them as a VC again because it appears I may be suspended or I may be dismissed. So that did not suggest that I resigned.
Baada ya siku kadhaa katika kijibaridi, naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Paul Wainaina amepata afueni baada ya mahakama ya leba kuamuru kuwa arejee kazini hadi pale kesi iliyowasilishwa mahakamani itakaposikilizwa na kuamuliwa. Katika uamuzi wake, Jaji Jacob Gakeri aliamrisha nafasi hiyo haifai kuwa wazi wala malipo ya mshahara wake kusitishwa.
KU being asked to cede almost half, actually more than half of what we have. This is because currently KU has got about 700 and probably 20 acres of land. And what is being requested is 410. So you can see that is a lot of land.
Aliamuru ombi hilo kuwa la dharura na ombi linaloligusia kupelekwa mbele ya hakimu yeyote kabla ya tarehe 28 Julai mwaka huu. Profesa Wainaina alipeleka ombi la haki kotini kwa madai ya kuwa haki zake zilikiukwa alipofutwa kazi na halmashauri ya chuo kikuu kupitia Profesa Crispus Kiamba. Na muda mfupi baada ya uamuzi huo, Wainaina alielekea katika chuo hicho ambapo alipokelewa na baadhi ya wanafunzi.
Council felt that we cannot cede land. First of all, because Council, according to all the procedures, according to all the documents, including the statutes of the university, Council does not have the mandate to cede land. It just have mandate to preserve what is there.
Kulingana na Profesa Wainaina, masaibu yake yalianza alipoamriwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kupeana hatimiliki ya ardhi ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, amri anayodai kuwa haikuwa na msingi yeyote ya kisheria.
For them to continue the process, I think there is a court order against that. There is a court order against that filed by the Law Society of Kenya.
Uamuzi huo huenda ukaibua mkinzano, kwani tayari usimamizi mpya wa chuo hicho ilikuwa umesimkwa kuchukua wadhifa wa Wainaina. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.